Tunaona namna ambavyo kina mama mnavyopata shida hasa katika shughuli za kupika. Unahitaji ufanye shughuli yako kwa haraka na kwa muda mfupi, lakini katika mazingira ambayo ni mazuri. Lakini tunahitaji pia kutunza mazingira yetu. Mheshimiwa Rais amedhamiria kuhakikisha kwamba Tanzania inabadilika. Ukianzia katika huduma zote anazozitoa, ameanzia kwenye huduma za kiuchumi, kaja kwenye huduma za elimu, lakini uwekezaji ndio ameupa kipaumbele zaidi. Sasa ukija kwenye huduma za jamii, kina mama wengi tumekuwa tukihangaika, utafute mkaa, utafute kuni, kina baba wanaenda wanafyeka misitu kule. Watu wa TFS wametutajia mpaka na kiwango cha uharibifu ambacho kinafanyika. Sasa tunapopata kampuni kama hizi ambazo ziko tayari kuwekeza, maana huu mimi nauita ni uwekezaji kwanza kwenye afya yako, lakini uwekezaji katika utunzaji bora wa mazingira yetu. Mitungi hii ameitoa bure ikiwa na gesi, lakini tuna imani sasa ukishaona faida yake ya kufanya nayo kazi, hauta sita kuendelea kutumia, kwa sababu inakupunguzia muda pia wa kuhangaika na mkaa au kuni.
Kupika kwa gesi ya Oryx ni kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake, mama ntilie na ya watoto kwa kuepuka kuvuta moshi mbaya wa mkaa na kuni. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata NishatiSafi ya kupikia ifikapo mwaka 2032.
Kwa mwaka ni zaidi ya tani 20,000 zinaingia za mkaa, ambao ni sawa na kilo milioni 20 za mkaa zinaingia kwa mwaka, ambazo hizo ukizipeleka kwenye magunia yenye wastani wa kilo 50 ni sawa na magunia 400,000 kwa mwaka. Kwa siku moja ni wastani wa gunia 1,096 za mkaa zinaingia kwenye jiji letu la Mwanza, kwa maana wilaya ya Ilemela na Nyamagana. Sasa ukiangalia huo ni uharibifu mkubwa sana na ni miti mingi sana inakatwa, ni eneo kubwa linaachwa wazi. Sasa kwa hii juhudi za kuleta NishatiMbadala kwa maana ya gesi na nishati nyingine ambazo hazitokani na miti, kwa kweli tutakuwa tunalinda mazingira.
Endapo nitaupata huu mtungi, ninashukuru sana, maana utanipatia muda wa kuweza kuwahi.
Na mitaa 171 tunakuhakikishia ushirikiano wa kutosha siku zote, na Mungu akutulie.
Oryx naisemea kwamba itanitolea changamoto ya kuweza kuwahi na pamoja na kuondokana na mambo ya kuumia kifua kwa ajili ya mikaa.
Tolewa kwa manispaa yetu kwa kupitia juhudi za Mheshimiwa mbunge. Mimi naomba niwahakikishie wakazi wa Ilemela na vitongoji vyake vyote itatumika kwa serikali yetu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.